Misambano Rocks.
Jina langu.
Wewe ni msanii wa mwanzo mwanzo kidogo wakati ule wa mzee Ahmed Ally Star. Yaani wewe umeingia pale umemkuta mzee Ahmed Ally Star. Unaweza kumuelezea kidogo?
Ali mimi nasema ni kwanza kwa umri ni baba na kikazi ni baba pia, sababu the senior kwangu amenipokea Toti mpaka mauti yamemkuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa mimi alinifikisha hatua 2 3 4 5 mpaka hapa nilipofika.
Wewe unapiga kinanda na yeye anapiga kinanda, lakini nafikiri alianza yeye.
Yeye ndio professional yake ilikuwa hicho kinanda. Professional kinanda, akawa mtunzi, mwimbaji, sababu ameanza muziki muda mrefu toka akiwa Dodoma Star huko, akaja Bima Taarabu, akapiga na King Kiki Double, then baadaye akaja Toti, lakini mwishoni hapa akawa anaacha vijana sawa, piga wakina Sabiti, kina marehemu Juma Jeri, wote na wadogo zake.
Dabo dabo huko.
Kwa hiyo akawa anaanzisha tu, afu baadaye anaacha kupiga kinanda na wachia waendelee.
Katika nyimbo zako za taarabu kuna ambayo kuna mchango wake mkubwa?
Nyimbo nyingi tu. Nyimbo nyingi tu, hata nyimbo yangu ya kwanza yeye ndo alipiga kinanda, inaitwa Usinizulie. Nyimbo yangu ya kwanza Toti yeye ndo alipiga kinanda, na nyimbo ya pili niliimbaga na marehemu Lela, Mimi na Wewe, yeye ndo alipiga kinanda. Kwa hiyo vile vile hata katika compose zangu za taarabu yeye ndo ananifanyia correction. Kama bana hapa toa hili weka hili, toa hili weka hili. Kwa hiyo kafanya vitu vingi sana.
Nyimbo gani ambayo aliwahi kuihariri hadi ukasema sasa mbona naharibu maana niliyokusudia?
Kwa mfano kitu na box kaihariri nyingi tu niliandika, nilikuwa nimeandika maneno mepesi ambayo yanaweza kaleta shida sana hapa kwenye masikio ya watu, wakaambia hapana, akaivunja vunja tena. Ingawa nilichukia, lakini baadaye nikaona kama iko sawa.
Ukimlinganisha na hawa watu wa waki na Profesa Mohamed Mrisho, Alo Stars, Osman Sudi, Hussein Kibao, Ali Tajiruna, Mzee Ally Star unamweka katika namba gipi?
Wote walikuwa renki moja, sababu Tajiruna na Ally Star wote walitoka Bima. Na Tajiruna, sema Tajiruna alikuwa ni mkali zaidi kuliko yeye. Tajiruna alikuwa ni mtunzi mkubwa sana, sababu alivuka mpaka Burundi, amekaa sana, ametoa nyimbo nyingi sana jeshini, jeshi la wananchi, amekaa pale, ametunga nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo walikuwa na renki inayofanana fanana. Asumani Sudi naye alikuwa ni mzuri sana, sababu Asumani Sudi ndo kamtoa Khadija Kopa. Nyimbo zote unazijua za zamani zilizomfanya Khadija Kopa kuhit, Ngwinji, sijui nini, Kadandia, zote ni Asumani. Kwa hiyo kulikuwa ni competition ambayo wanazidiana moja, robo ya moja, ndio walikuwa wakizidiana hivyo. Yeah.
Mwaka kama sikosei, mwaka 97 hivi kutokea kitu, alafu nyinyi watatu mkaondoka na kumwacha, alafu tetesi zikawa zinasema kwamba yeye ndo alisababisha nyinyi muondoke.
Hapana, haikuwa hivyo. Ilikuwa ni 97.
Na saba
97 tulitoka mimi, marehemu Sheba, Kibao, Black Wachitosa na Tajiruna.
Kibao, Tajiruna,
Ile tulikuwa na mkanganyiko wa maslahi baina ya sisi na Komba. Kwa hiyo tukadai maslahi yaongezwe, basi ikawa shida, tukaamua kutoka. Tukaenda magereza kule hatukufaulu.
Na yeye ulienda magereza.
Baada nenda, kwa hiyo tukarudi tena Babylon. Kwanza tukatengeneza albamu yetu wenyewe Five Star. Kabla ya Five Star hiyo bendi ya taarabu, sisi ndio Five Star. Ya, ilikuwa mimi vile vile tukamchukua na msanii Lela. Kwa hiyo tukatengeneza nyimbo albamu moja, then baadaye tukajiunga na Babylon.
Hiyo ni baada ya ile komando
Baada ya Komando, Komando ndo albamu yetu sisi.
ya magereza.
Albamu ile tukaiacha afu tukatoka. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Wanasema kwamba yeye alikuwa anawalazimisha mkae kwenye vitu muitikie nyimbo za waimbaji, labda ndio sababu iliyowachukiza hadi mkaamua kutoka, sio hivyo?
Haiwezekani, hali alikuwa hana mamlaka hayo.
Yeye kipindi kile ndo alikuwa bendi master
Alikuwa kweli ni kiongozi wa taarabu, lakini sisi waimbaji, kwanza mimi nilikuwa ni mwimbaji, Ally Star mwimbaji, Tajiruna mwimbaji, Sheba Juma mpiga bezi.
Kibao, wakati mwingine alikuwa anaimba pia.
Kwa hiyo sisi waimbaji tulikuwa hatukai, hata wakina Hadija walikuwa hakai, wakina Nasma walikuwa hakai. Unakaa backstage, ikifika muda wako unaenda kuimba. Wale walikuwa wanaimba cheza ngoma, wanaimba kwaya, wale wale ndio walikuwa waitikiaji wa taarabu. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa stejini mpaka unaniona leo hivi eti nikaitika taarabu. No, no, no. Mimi nakuja naimba, wanaitika wengine.
Kuna uhusiano kati ya vibao Komando cha Ali Tajiruna na Dunia cha Ally Star?
Ilikuwa ni mvutano, unajua sisi tumetoka Akajiita Alitajiruna, akajiita Komando. Ally Star akaona acha nimpoze, hii ni dunia tu. Yeah.
Ni kweli kwamba kwa sababu baada ya Komando haikuchukua muda mrefu tunamsikia yule kwenda kule kupiga ile una lako, ghafla tunasikia amefariki. Tusemeje?
Hamna, Tajiruna alikuwa anaumwa tu, kifo cha kawaida, wala hakurogwa wala nini, kifo cha kawaida. Si unajua tena sio wasanii, ukifa umerogwa, ukifa ukimwi, ukifa sijui namna gani. Hatufi vifo vya kawaida. Ndani katika taswira ya watu kwenye jamii wanajua kama sisi kila siku ni vitu hivyo, karogwa, ukimwi, sijui vitu gani. Wakati kuna vifo ni vifo tu vya kawaida.
Miongoni mwa vibao vyake vyote Ally Star alivyotunga na kuimba tangu akiwa kule Dodoma, akiwa Bima, Toti, hata Muungano, nyimbo ipi ambayo wewe ukisikia hadi leo unasema hapa huyu mzee alifanya kazi?
Na Tanga na Njia. Tanga na Njia ile ni nyimbo ya kudumu sana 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 sana, itadumu na kudumu. Ingawa alikuwa na nyimbo nyingi, Zumbukuku, Kala Hasara, sijui niseme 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 niseme, alitungia Bima huko, lakini na Tanga na Njia ukisikiliza ni nyimbo ambayo ipo leo, ipo kesho, ipo kesho kutwa na kuendelea.
Kuna wakati mzee alikuwa anatunga nyimbo ambazo zilikuwa zikionekana kwa mashabiki kama ni nyepesi sana. Kwa mfano Kujuana Isiwe Tabu, Amua Sijui, na nyingine nyingine nyingi. Uliwahi kumshauri kumwambia lolote?
Lazima ujue kwamba mtunzi hawezi kutunga nyimbo zote zikawa sawa. Hawezi. Kuna sehemu utafurahisha, kuna sehemu utaonya na kuna sehemu utachukiza. Hiyo ni tekniki ya utunzi tu.
Kifo chake sasa kinakupa pengo la namna gani?
Kwanza mwanadamu huwa haachi pengo. Mwanadamu kuna sherehe tatu: kuna kuzaliwa, kuna kuoa ama kuolewa na kuna kifo. Kwa hiyo ni wajibu mtu afe, ni lazima ufe. Kama ni vile unavyozaliwa, lakini ni lazima ufe. Hata katika Qur'ani inasema ishi mashita fa innaka mayitu, ishi utakavyo, lakini wewe ni maiti tu. Kwa hiyo kufa ni lazima. Mimi mwenyewe nitakufa, wewe utakufa. Amekufa mitume, amekufa Nyerere, amekufa kipenzi cha watu Magufuli. Kwa hiyo kufa ni lazima kwa mwanadamu, lazima afe. Tunachopishana ni muda, nani anatangulia, nani atafuata. Yapo.